Viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamepanga mara baada ya kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup au kombe la shirikisho barani Afrika, wataanzia sherehe zao pale jijini Zanzibar, kisha kuelekea Morocco kuwasindikiza RS Berkane. Kisha sherehe zitaanzia pale pale Casablanca, Morocco. Watu watasherehekea na kutembea na taji lao mji mzima wote wa Morocco, na baadaye watapanda ndege kuja kushuka nchini Kenya. Kenya zitafanyika sherehe za ubingwa tena kwa mara nyingine, watu watasherehekea. Wadau na wapenzi wa soka klabu ya Simba pale jijini nchini Kenya watasherehekea pamoja na Watanzania wengine walioko pale nchini Kenya. Ubingwa utatoka hapo na kisha utaelekea pale mlima Kilimanjaro. Watu watapanda na kombe lao pale, wachezaji wote pamoja na viongozi, na kusherehekea na kusherehekea. Ni mwendo wa kusherehekea tu. Kisha wakitoka hapo wataelekea pale Serengeti mbugani kwenda kumtafuta simba mkubwa kuliko wote na kusherehekea ubingwa wa Afrika. Watasherehekea pale, kisha wakitoka hapo watatafuta sehemu yenye waterfalls, wataenda pale wataogelea pamoja na kombe lao. Wakishamaliza kuogelea, kombe litapandishwa kwenye ndege katika uwanja wa Kia, kisha litatua jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya asubuhi kutoka pale airport ya Dar es Salaam Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu watalipokea kombe lao na kulihagi, kisha safari itakuwa ni moja kwa moja kuelekea mitaa ya Twiga na Jangwani. Wataweka kambi pale takribani masaa 6 wakisherehekea ubingwa wao na kuomba watu wote wajifungie ndani. Itakuwa ni siku ya mnyama. Kisha wakitoka hapo sasa wataelekea makao makuu ya klabu yaliyoko pale Msimbazi. Watu watasherehekea, watu watakesha, utapigwa mziki wa kufa mtu, vigodoro, vigoma, kila aina ya sherehe zitafanyika pale. Kisha kesho yake kombe litanyanyuka na kuelekea Ikulu kwa Mama Samia. Atapatiwa kombe lake, atasherekea na vijana siku nzima. Kisha usiku wa manane kombe litainuka na kuelekea pale Chato kwenye kaburi la hayati John Pombe Magufuli. Watu watakaa na kusherehekea Chato kuanzia kiza kinene, watakaa mpaka alfajiri, watakesha mpaka jioni kwenye majira saa 10 10. Chuma kitaamka pale na kuelekea bungeni Dodoma. Dodoma bunge si huwa lafungwa jioni, watu watakesha bungeni mpaka alfajiri. Kifika alfajiri, bunge litachukua kombe na kupeleka kwenye meza ya spika wa bunge na kukaa kulihutubia. Wabunge watapata nafasi ya kupiga nalo picha. Tapiga picha pale siku nzima mpaka jioni. Wabunge wakishatosheka kupiga picha, watu watatoka pale na kombe lao kwenda kubariki kiwanja cha Bunju pale Mo Simba Arena. Kombe litakaa pale takribani masaa 2. Wakazi wa Bunju wataruhusiwa kupiga picha kwa uvumilivu wao na kuiombea klabu yao kwa muda mrefu bila kukata tamaa na kuchoka na fitina za walanguzi waliopo hapa nchini Tanzania. Kombe litabaki pale Bunju kwa siku nzima na litalala na kukesha pale na wakazi wa Bunju. Kisha kombe litarudi tena mitaa ya Msimbazi. Wapo tayari kuwaruhusu watani wao waje walione pale Msimbazi wakitaka. Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.